Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumpepee Bwana kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kuponda muda, tunataka tuipokee injili ya kwanza ambayo ni ya waimbaji. Basi twende tuikaribishe kwaya Agape. Kama ipo basi karibie itupe kile ambacho walikiandaa, na baada ya hapo tutaenda kukaribisha kwaya El Shaddai, nayo itatupatia kile ambacho walikiandaa. Karibu kwa ajili ya injili hiyo.
Tutaenda kumsifu na kumwabudu. Kwa hiyo niombe kanisa nzima tuwe wima na tualike kundi ya sifa na maabudu iweze kukaribia hapa mbele kwa ajili ya kuendelesha hicho kipindi.
The grace of God to be here
Ili tuweze kuchangia neno ambalo Mungu wetu,
for us to share the word of God.
ambalo Mungu amenipatia nichangie pamoja nanyi.
The word that God gave me to share with you all today.
Wakati msimamizi amesema
When the moderator said,
karibu kwa baba ambaye atatulisha neno,
welcome to the man that is going to give us the word, I was so happy.
nilifurahi sana, nilibarikiwa sana, kwa sababu nilisikia kwamba kuna baba ambaye ataikala ndani ya mwanamke
I was so blessed because I felt that there's a man that will be inside of a woman
ili ukule neno la Mungu kwa siku ya leo
so they can share the word of God with you.
ambalo linatoka ndani ya baba
That comes from a man through a woman.
kupitia mwanamke. Haleluya!
Praise the Lord.
Baba atasema na wewe leo.
God will talk to you today.
Saa alisema nikaelewa mara moja.
When he said that, I understood immediately.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wakati mwimbishaji wa sifa na mabudu alisimama kwa upande wa mabudu,
And when the praise and worship team stood up
akasema, sema nami Bwana,
and said, talk to me, God.
sema na roho yangu na mimi nitasikia.
Talk to my heart, and I will listen.
Ni huyo baba ndiye alitangulia ndani ya kinywa cha msimamizi,
That is the same God that stood into the moderator's name.
ili ukuwe na uhakika kama yuko hapa,
So you can be sure that he is here
na hakika atasema na wewe, hakika atazungumza na wewe.
and he will talk to you. He will talk to you.
Ukiandaa utayari tu,
If you prepare yourself, he will talk into your life.
atasema na maisha yako. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa majina yangu wasionitambua,
For those who don't know me,
ninaitwa Rachel Rukevya.
my name is Rachel Rukevya.
Hilo ni jina langu la kwanza,
That is my name, my first name.
na wengine wananiita Mama Pastor Julius,
Others call me Mrs. Julius,
na wengine wananiita Mama Daniela.
and others call me Mama Daniela.
Na hiyo yote ni ukweli ndani ya maisha yangu.
And all those are true into my life.
Mungu amenirehemu, amenibariki na hizo majina zote ni za kwangu.
God has blessed me with all those names.
Ukiniita kwa jina yote pale nitasema sifa kwa Bwana.
If you call me by any name, I will say praise to God.
Haleluya.
Praise.
Basi kabla ya kuanza, acha nitoe shukurani zangu za dhati
I want to deeply appreciate
kwa ajili ya watumishi wa Mungu,
the servants of God,
mchungaji pamoja na baraza lake nzima,
the pastor and all the committee,
kwa Mungu kuongoza kuiacha siku ya leo wazi,
for them letting me do this today,
ili na mimi niweze kuleta hiyo chakula ambayo Mungu amenipatia,
so I can give the food that God has given me to share it together for His glory.
tuchangie kwa pamoja kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
May God bless the elders of the church.
Basi bila kuponda muda, twende tuchukue Biblia zetu,
Without wasting our time, we are going to open our Bibles.
tufungue vitabu vyetu, tuwe tayari
We are going to open our Bibles. Let's prepare ourselves.
na neno letu la leo ambalo Mungu atazungumza nasi.
And today's word that God is going to speak to us today, the theme is
Kichwa cha somo itakuwa ni ajili ya gharama na faida iliyo katika kumtii Mungu.
the benefits of obeying God.
Gharama na faida
The price and benefits of obeying God.
katika kumtii Mungu. Na tutatafsiri kwanza hili neno gharama na faida, kama wale wengine wajua gharama ndio nini.
We are going to define the word price and benefits.
Pia tutawajulisha watu faida ndio nini.
And I will tell you all what benefits is.
Na pia kuna lingine neno la tatu ambalo ni utiifu.
And there's another word that we add to it, which is obedience.
Ambaye anaandika gharama ni
Who's writing, whoever is writing, price
huduma inayofanywa ili kupata kitu fulani.
is a service that you do to get paid.
Gharama
Price
ni huduma inayofanywa
is a service that's done
ili kupata kitu fulani, Amen.
So you can get something.
Na unaweza kuwa njiani mtu anakuambia unapendeza,
When you might be walking and somebody might tell you you look good,
anakuambia hizo nguo zako ziligharamiwa ngapi?
and they ask you what's the price of your outfit.
Kuna huduma ambayo ulifanya hapo, utamwambia hii nilihudumia hii nguo yangu pesa fulani,
You will tell them, I did this to get this cloth at this price.
au niligharamia kwa pesa fulani.
I paid this price.
Hiyo ni gharama.
That's the definition of price.
Na faida
And benefits is harvest.
ni mavuno. Mavuno.
Harvest.
Unaweza fanya kazi yako fulani,
You might do a work.
unaweza uzisha vitu sokoni,
You can sell stuff in the market,
hizo pesa ambazo ulitumia zinakuwa hapo hapo,
and the money that you get from your sales,
kisha kuna kuja zingine za ziada,
and there you get profits.
yaani unavuna ambazo hukuwa nazo, inakuwa ni faida.
You get more of what you had from before. That means it's benefits.
Hiyo ndio faida. Na
And that's what benefits are. Now, obedience
kutii ni aina ya mwenendo ambayo mtu anafuata maelekezo
is when someone follows instruction,
aliyopewa na mwenye mamlaka.
instructions given by the one with power.
Aliyepewa na mamlaka anakuambia fanya hivi,
Whoever has power tells you to do this.
na hiyo action unafanya inaitwa ni utii, inatakiwa utii,
And when you follow the action that you do is obedience.
inalazimishwa utii, yaani ufanye matakwa ya mtu mwingine,
When you do what other people ask you to do,
hata kama si kwa hiari yako, inakulazimu kuifanya.
even though it is not by your choice, you must do it.
Hiyo ndio utii.
That is obedience.
Na ukisikia hii kichwa yetu ya somo ni gharama na faida iliyo katika kumtii Mungu,
When you hear the topic for today, the price and benefits that is in obeying God,
utakuta neno kuu ndani ya hii maneno ni kutii.
you will find that the bigger word is obedience.
Yaani kutii kuna gharama kisha inazaa faida.
Obedience comes with a price and it bears benefits.
Haleluya.
Praise.
Hilo ndilo Mungu anataka kuongea nawe siku ya leo.
That is what God wants to talk with you today.
Ndio maana Mungu amekuleta hapa useme na huyo baba ambaye msimamizi alituambia hapa.
You who is here today. You will say that this is what the God wanted us to share according to the moderator.
Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo
We are going to open our Bibles in the book of Genesis, chapter 22, verse 1.
22:1 verse na kuendelea. Basi ya kwanza mimi nitasoma, kisha ya kufuatia nitaomba watu wa Mungu mtanisaidia
I will read the first scripture, but everything else I'll ask for help from the congregation.
kusoma. Amen. Tusome katika jina la Yesu Kristo, Mwanzo 22 mstari wa kwanza na kuendelea. Baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu, akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Akajibu, mimi ni hapa. Kisha Mungu akamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaki, umpendaye, uende katika nchi ya Moria, mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmoja wapo nitakuambia. Abrahamu akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akamchukua watumishi wake wawili pamoja na Isaki mwanaye. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho, akapaona mahali pale kwa mbali. Akawaambia watumishi wake, kaeni hapa pamoja na punda, wakati mimi na kijana tunakwenda kule. Tutakwenda kuabudu na kisha tutawarudia. Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka na kuteketezwa. Akamwita Isaki mwanaye yeye mwenyewe, akachukua moto na kisu. Walipokuwa wakienda pamoja, Isaki akanena akamwambia Abrahamu baba yake, Ajili ya hiyo sadaka. Nao wawili wakaendelea mbele pamoja. Walipofikia mahali pale alipokuwa ameambiwa na Mungu, Abrahamu akajenga madhabahu hapo, akaziweka kuni juu yake, akamfunga Isaki mwanawe na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni. Na akachukua kisu ili amchinje mwanawe. Lakini malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Akamjibu, mimi hapa. Akamwambia, usimzuru kijana wala usimtendee jambo lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwa sababu hukunizuilia mwana wako wa pekee. Abrahamu akainua macho yake akaona kondoo dume amenaswa pembe zake nyuma yake katika kichaka. Akaenda akamchukua huyo kondoo dume akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Na Abrahamu akapaita mahali pale Jehova Jireh, yaani Bwana atatupatia. Mpaka siku ya leo inasemekana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Basi malaika wa Bwana akamwita Abrahamu kutoka mbinguni mara ya pili, akasema, ninaapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwamba kwa sababu umefanya jambo hili na kunizulia mwanao, mwana wako wa pekee, hakika nitakubariki na nitauzidisha uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga ulioko pwani. Wazao wako watamiliki miji ya adui zako, na kupitia uzao wako mataifa yote ya duniani yatabarikiwa, kwa sababu umetii. Haleluya! Kwa sababu umetii. Nitaomba samani kwa mkalimani wangu kwa sababu ni usemi mrefu.
It's only the book of Genesis, chapter 22, verse 1 through 18.
Kwa sababu ni usemi mrefu, tusimchoshe yeye kusoma ili muda wetu usitumalizikie.
We are not going to read in English.
Ngoja tuende moja kwa moja.
Let's continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha nirudie nyuma kidogo. Iko sako mwenyewe hapa anasema huyu mama ni wa wapi? Je, ni fie ni mama? Haleluya.
Praise the Lord.
Ni fie ni mama?
Praise. Am I a woman or am I a mother or a lady?
Jamani, mimi ni mama.
I'm a mother.
Mungu amenibariki, nimeolewa.
I've been blessed. I'm married.
Nina mume mmoja
I have one husband and 4 kids,
na watoto wanne, na wamekuwa faraja na baraka ya maisha yangu ya kila siku.
and they are a blessing in my everyday life.
Nimerudi nyuma ili nisikuache mlabda. Amen.
I wanted to tell you this so you don't get confused.
Amen, amen. So, hizi habari ambazo tumezisoma
Through the story that we just read,
ni habari za mtumishi wa Mungu Ibrahimu,
is a story about a servant of God, Abraham.
ambaye kama tuko hapa leo mimi na wewe
And for us who is here today,
tunajua mlango wa kanisa,
we know where the church is.
tunaikala chini na tunamwamini huyu Yesu
We believe in Jesus,
ambaye tunamsubiri muda wote, anaweza akaja kutuchukua.
who we also think, who will also come in here at any time.
Chanzo yake ilianzia kwa huyu baba Abrahamu,
Everything started from Abraham.
na ndio maana
Do not want to lose people because I've created them from my image.
kwa kuwa nilimuumba kwa mfano wangu. Kwa huu uchafu,
By all this bad stuff happening, let me look for one person
ngoja nitafute mtu mmoja ambaye ataisimamisha tena jina langu,
who will raise my name, and within them there will come a nation
na ndani ya yeye mtatoka taifa ambalo litasimamisha tena jina la Mungu.
that will raise the name of God.
Nitafute huyu mtu ambaye atakuwa mjasiri tena
I will look for this person who will be courageous, and my name will not be lost.
na jina langu halitapotea duniani. Basi Mungu akazunguka katika mji,
And God was searching in that city.
akaangalia mnyumba moja hivi
And he looked into this house,
ya mchawi mmoja hivi,
a house of a witch, a traditionalist who worship idols.
mfumu, mwabudu miungu. Akaangalia watoto yake,
And he looked what was happening.
akakuta mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu.
And he found one person called Abraham.
Akaangalia ndani ya huyu,
And he saw that within that person, my name will be raised.
jina langu litasimama tena, kwa kuwa atawafundisha watoto wake jina langu.
Because he will teach his children my name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sawa sawa gisi na wewe unajipata hapa kanisani,
Same way you are here in church,
kwa kuwa si kwa akili zako,
because it's not by your might.
unajikuta uko hapa kanisani, hakuna mwenye alikulazimisha
You find yourself in church without being forced to be here, to come and listen to the word of God, to know the truth of God that will help you,
ili ukae usikie neno ya Mungu, uijue kweli ya Mungu itakayokusaidia hata uzao wako mjue huyo Mungu, usipotee.
even your generation, to know God and not be lost.
Mungu akaangalia ndani ya familia yako,
God looked into your family
akaona kwa hii muda wetu njoo kuwe hapa.
and he only decided for you to be here.
Yawezekana kuna wakaka zako ni balevi,
Maybe your family members are drunkards, fornicators, liars,
bazinifu, baongo, ila we Mungu akaona kuchagule ulijue jina lake.
but God chose you to know his name.
Ndiyo neema Mungu aliachilia kwa Ibrahimu. Haleluya.
That is the grace that God let into Abraham.
Basi Bwana akamwita Ibrahimu.
But God called Abraham.
Ukienda kule mbele
If you read few chapters behind,
kwenye sura 12 ukianza kushuka na habari za Ibrahimu, utasikia jinsi Mungu alimuita huyu baba,
in chapter 12, and you go read the stories, you will hear when God called this man.
akamwambia, toka Ibrahimu,
He told him, move, Abraham, leave your sins, leave your father and mother, leave all your siblings,
acha baba yako, acha mama yako, acha watu wa nyumba yako, chukua mke wako ambaye ni Sara
take your wife who's Sarah and your servants, move and go to where I will show you.
na watumishi wako, ondoka pale nitakapokuambia. Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the Lord.
Na kwa kuwa huyu mtu wa Mungu alipata hiyo neema machoni pa Bwana,
And because this man got the grace of God,
akaacha jinsi Mungu alimwambia,
he did whatever God told him to do.
akaacha kila kitu, akaanza safari yake.
He left everything and he started his journey.
Kumbe Mungu anaweza kuchagua kitu kema ndani ya vitu vichafu. Kumbe Mungu anaweza kuchagua kitu kizuri
God can choose one good thing in the midst of bad stuff.
ndani ya uchafu. Yaani Mungu wa kuangalia ubaya wa Tera,
God did not see the
baba ya Ibrahimu akaamua kumchagua mtoto wake kwa kuwa aliona humu mtatoka kitakatifu.
bad fruits. Abraham's father, he decided to choose his son because he was holy.
Haleluya.
Praise the Lord.
Basi safari ilianza.
The journey started.
Safari ya mtumishi wa Mungu ilianza, akiendelea kumsikiliza Mungu, na Sara wake alifunga safari.
The journey of the man of God started. He continued to listen to God. Him and Sarah started the journey.
Neno la Mungu linaniambia kwamba huyu Sara alikuwa ni tasa,
The word of God tells me Sarah was barren.
alikuwa hazalake, lakini huku nyuma Mungu amemwambia Ibrahimu, ndani yako nitatoa taifa langu kwa kuwa utawafundisha jina langu.
She had never given birth. But God told Abraham, within you I will get my nation that you will teach the word of God.
Kumbe Mungu akikuchagua wewe baba,
If God chooses you, man,
na ukiwa na mwanamke wako ambaye ana madhaifu,
and you have your wife who has weaknesses, through you, husband, the wife can be saved.
kupitia wewe baba, huyo mama anaweza kupona. Mama alikuwa tasa, kwa kuwa Mungu amemchagua mume wake,
The woman was barren, but because God chose her husband,
ahadi ya uzao umetoka ndani.
a nation came through her.
Kumbe we
You as a woman, if you're loved by God, even though your husband
ukipendwa na Mungu, hata kama baba yako, hata kama mume wako, aidha mtoto wako alikuwa na madhaifu, kwa ajili yako anapona.
or your children have weaknesses, but because of you, you will see his hand.
Safari ilianza, mtu wa Mungu.
The journey started.
Neno la Mungu linaniambia katika safari mtu wa Mungu alipita sehemu inaitwa Misri.
The Word of God tells me, through his journey, he came to a place called Egypt.
Katika habari za imani,
Through stories of faith,
Misri ni sehemu ya machafuko.
Egypt was a place of dirty.
Misri ni sehemu wasiomjua Mungu wa mbinguni.
Egypt was a place where they didn't know about God.
Misri ni shida.
Egypt is hardship.
Misri ni matatizo.
Egypt is problems.
Ila kwa kuwa Mungu alikuwa amemuita
But because God called him,
na ilitakiwa GPS yake ipite hapo Misri,
and his journey was for him to pass through Egypt, he came through.
alipita Misri. Na kufika hapo Misri,
When he got to Egypt,
eti aliangalia mke wake.
he looked at his wife.
Alikuwa na mke wake ni mzuri sana, mzuri sana wa sura.
His wife was so beautiful. She was very beautiful.
Sasa vile mamangu kisi ni wakiana pale, Yesu mamangu ni wa mzuri pale, Yesu yule binti ni wa mzuri pale.
As you are beautiful, as the lady who's here who's beautiful, when the man of God looked at his wife, you are beautiful.
Wakati mtumishi wa Mungu aliangalia mke wake, akamwambia, na tukifika hapo, huyu mfalme wa Misri ataniua akupeleke Sara.
And when we get there, this king, the king of Egypt, he will kill me so he can get to you.
Kwa hiyo Sara wangu unisaidie, umwambie tu niko kaka yako.
So my Sarah, help me out. Just tell him I'm your brother.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi kama ndio hivyo, Sara naye alikuwa ni mama msikivu kwa mume wake,
Sarah was also a listening wife.
na akaona kweli pale bwana akufe,
And she said to herself, I'd rather this man die.
hatuwezi juu ya Mungu mbele, acha tu basi nilinde maisha ya mume wangu.
I'll just go ahead and do what he says.
Mungu alipomuita Ibrahimu,
When God called Abraham,
alikuwa anaangalia mambo yanatendeka hapo,
and he was also looking at everything that was happening.
akiwatazama akakaa kimya, ila hakunyamaza.
He looked at them and stayed quiet. But he was not silent.
Na ikawa ndio hivyo, Sara alipoingia hapo,
So when they came to that, when they reached Egypt,
mfalme alimtamani,
the king of Egypt wanted her.
akamuuliza huyu hapa ni nani? Akasema ni kaka yangu.
She was asked, who is this? She said, it's my brother.
Basi maisha ya Ibrahimu ikaokolewa kwa hiyo ngambo, maisha ya Ibrahimu ikaokolewa.
Abraham's life was saved through that.
Lakini gisi Mungu hazihakiwi,
But because God cannot be mocked, when he calls his servants, does not put them to shame.
Mungu akiita mtumishi wake hampatishake haya. Kutoka Misri, kutoka huko kwa Tera ilikuwa mpango wa Ibrahimu.
From where he came from was not Abraham's plan.
Mungu akaona sikuleta Ibrahimu kusudi nimnyang'anye bibi yake,
God said, I did not bring Abraham to take his wife from him.
sikuleta Ibrahimu kusudi nimnyang'anye furaha yake.
I did not take Abraham so I can take away his happiness.
Bwana wa majeshi akaangalia,
God looked.
akasema, mfalme nitakunyosha.
He said that I will, he told the king that I will put you to shame.
Huyu Sara haumchukui kwa kuwa ni mke wa mtumishi wangu.
You will not take his wife because he is my servant.
Mungu akatupa pigo kwa huyu mfalme,
God sent
mapigo
an epidemic to the king
ili huyu mfalme asipate access ya kumshika kabisa Sara kama mke wake.
so that he may not have any access to Abraham's wife.
Kumbe mtu wa Mungu,
So as Christians,
kama uko katika safari ya imani,
when you are in your journey in your faith,
hata unakutana na shida na matatizo,
even when you come through struggles and you have no way to help yourself,
hauna jinsi ya kujisaidia, Mungu anaandaa msaada katika maisha yako, kwa kuwa anajua safari ambayo uko ndani haikuwa yako tu, ni yeye ndiye amekuingiza katika ile safari ya imani, na hawezi kuitika shetani ainyang'anye furaha yako.
God prepares help for you because he knows the journey that you're going through. It's not only about you. He is the one that has put you through that in ways of faith. And he will not allow the devil to take away your happiness.
Hata shida inuke, hata matatizo inuke, kila siku Mungu anasimamisha jina lake
Even when problems come, even when struggles come, but God will Gave them gifts so they can continue with their journey.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
May God be praised.
Kumbe Mungu anaweza kunyang'anyia hata mali pasipokuwa na njia.
So God can even give you wealth where you don't have it.
Anakutengenezea njia pasipokuwa na njia.
He will make a way where there's no way.
Yote kwa Bwana inawezekana, ila ni pale tu ambapo katika hiyo njia yake
Everything is possible with God. And everything just has to be in His way.
hakuwake na decevoir.
He will not leave you.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi safari imeendelea, Ibrahimu
Abraham continued with his journey.
anaendelea kumwabudu Bwana, anaendelea kulitukuza jina la Bwana.
He continues to worship God. He continues to praise the God.
Miaka inaenda, Sara huko uzee unaendelea.
Years go by. Sarah comes to old age.
Ibrahimu anajua Mungu aliniambia ndani yangu mtatoka atakayeinua hili jina la Bwana.
Abraham was asking himself, God told me there will be a nation through me.
Sara akakuwa disappoint.
Sarah was disappointed.
Imani ya Sara ikayumba.
Sarah's faith was shook.
Akaambia mume wangu, uzee njoo huu,
He told her husband, I'm getting old now.
mtoto bado, basi nakuomba niruhusu nikupatie kijakazi wangu nipate mtoto kwake.
No child. I'm asking you. I'm letting you. I will give you my concubine so you can get a child from her.
Kwa ajili ya kukosa uvumilivu wa Sara,
Because Sarah was not patient.
basi Ibrahimu kwa mapendo aliyokuwa na mke wake ikalazimika iwe hivyo.
Abraham, with the love that he had for his wife, he just had no option but to follow.
Na hilo lilipotokea likamletea Sara shida katika maisha.
And when it happened, it brought a problem to Sarah in her life.
Ule mwanamke alipopata ujauzito aliinua dharau,
When the woman became pregnant, she was being disrespected.
akaanza kumdharau mzee wake Sara.
She started to disobey her master.
Kama vile wanawake hatupendi mambo hayo, si ndio hivyo akina mama?
And she didn't like that. We don't like that.
Tunapenda dharau?
Do we like being disrespected?
Hapana.
No.
Huyu mwanamke alifanya huyu mwanamke apatie mwenzake hiyo chance,
Sarah gave the concubine a chance and brought her clothes
amsogeze ili apate kitu kupitia yule mwanamke, akampatia access ya chumba yake.
so she could get something from that woman. And she gave that woman access to her bedroom.
Yaani Sara akajikatala, Sara akajidharau.
And Sarah didn't give herself. Sarah didn't have self-love.
Bwanake ilikuwa ni siri yake, lakini akamuexpose mume wake
But it was a secret from her husband. And exposed her husband because she didn't have patience.
juu ya kukosa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, uchungu tusibusikie tu si mama tu tunavijua si vinakuwaka.
This is something we all know as women.
Acha nihamishie kwa papa nako.
And let me tell the men too.
Papa, fikiria
Think about this as a man.
uko bose,
You are rich.
uko na mke wako,
You have a wife.
bahati mbaya labda hajapata ujauzito
Maybe she doesn't become pregnant and she's getting old.
na miaka inaenda, una mfanyakazi ambaye wewe unalipaka pesa, wewe ndio unahudumia maisha yake,
You have a servant that you pay your money. You pay for him to live.
kisha unasema ili nisikose mtoto hapa,
And you say to yourself, so that I should not die without a kid, let me take the servant so they can give me a child with my wife, so we can also have a child around.
acha nisogeze mfanyakazi wangu ili aweze kuzaa mtoto na mke wangu, na sisi tupate katoto hapa nyumbani. Unafanya hivyo, kisha kale kabwana kenye ulipatia ile access kanaanza kufanyia dharau.
And do that. And that servant later, who you gave the access to your wife, starts to disrespect you.
Baba, unasikiaje hiyo uchungu?
How will you feel about that?
Sara akafanya sacrifice.
Sarah sacrificed.
Sacrifice ikamletea mazao
The sacrifice she made brought danger to her because of her faith being shook.
kwa ajili ya kucheza ndani ya imani. Basi Sara kwa kuwa alikuwa ni mtu mmoja na mume wake,
So Sarah, but because she was one person with her husband, who were together in their journey,
walikuwa wakinia mamoja na kwanza kwa pamoja, akamwambia bwanangu, sitaweza, fukuza huyu mama.
she said, I cannot bear the disrespect. Can you please ask the lady to leave?
Bwanake akamwambia, ulijiletea hivi mama, so deal nayo, tunamtia kwa mikono yako, ufanye vile utapenda.
The husband told her, you brought this to yourself. Try to deal with it. Take control of it and do whatever you want.
Na kwa ajili sisi wakina mama hatupendake dharau.
You know, us as women, we don't like disrespect.
Sara alianza kutesa huyu mwanamke niko na mimba
Sarah started to torture the woman to the point where the woman escaped.
mpaka mwanamke akakimbia, akakimbia jangwani, mwanamke wa mimba.
She went into the jungle.
Najua mama, unajua gisi mimba inasumbuaga.
I know as women, we know how pregnancy can be.
Kisha fikiria ukimbie jangwani kwenye hakuna maji, kwenye hakuna chakula.
And imagine going to the jungle where there's no food.
Sikia huyo uchungu ambao binti aliupata.
Imagine the pain she had to go through.
Binti mwenye uko hapa,
A lady who
Basi mwanamke akaanza kuishi tena, mtoto akazaliwa, maisha ikaenda.
She came back and humbled herself and started living with them. Life continued.
Bwana akaendelea kumwambia Abrahamu, huyu Ismaili haiko njoo yeye, mimi mpango wako mimi wewe na Sara.
God continued to tell Abraham, this Ishmael, he is not the one. My promise is with you and Sarah.
Hii ni mwingilio iliingilia hapa tu,
This is just something you went through.
ila nitakupatia mtoto ndani ya Sara.
But I will give you a child through Sarah.
Neno la Mungu linifurahisha sehemu
This word of God made me excited.
eti kwa sababu mzee ya Sara ilikuwa kuwa ya mingi.
And because Sarah was already old,
Kuna wakati Ibrahimu alicheka,
there was a time Abraham laughed.
huyu tate
This old woman can have a child.
anaweza pata mtoto. Eti Ibrahimu alishuka mbele za Bwana
Abraham came down, humbled himself and worshiped God.
akamwabudu Bwana. Hakika kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Haleluya!
Truly, everything is possible with you.
Ili Mungu akamilishe mpango.
For God to make his plan come true, Abraham was in his house.
Siku moja Ibrahimu iko nyumba yake, akaona watu watatu wanapita,
Three people came to his house.
akawaambia watu ya Mungu, mkuwe mkule hata kwangu, msipite bure.
Oh, they were passing through. He asked them to come to my house. And he received the visitors.
Akaambia Sara wake, kwa kuwa Sara alikuwa mtiifu, alikuwa msikivu.
And he told Sarah, because Sarah was an obedient wife and she was a listening wife.
Sara andaa haraka haraka watu wasitoke hapa njala.
He told them to make food for them so they don't leave hungry.
Sara akaandaa haraka,
Sarah prepared the food for them.
wale watumishi wa Mungu wakakula.
The servants, the visitors ate, but they were angels.
Kumbe walikuwa ni malaika. Hapo waliuliza, hapa wakamuuliza hivi, mtoto wako yuko wapi?
They asked them what?
Sara bibi yako yuko wapi?
They asked Abraham, where is your wife?
Sara alikuwa mnyumba, alikuwa anasikiliza. Amen.
Sarah was in the kitchen listening.
Kisi mama tunakuwa saa moya,
As women, sometimes
hatupendi ingilia business ya bwana yetu.
we don't want to meddle into our husband's business.
Biko musalon, na wewe unapiga, lakini unasikia uma kusikia.
When they're in the living room and you're just passing by, but you try to listen to whatever's going on.
Unashindwa kujibia, lakini uko unasikia.
You will not say anything, but you will just pay attention.
Ndio vile huo mchezo ulikuwa pale.
And that is what happened.
Kumbe kisha sasa wale malaika wakamwambia Ibrahimu, hii majira itafika tena, majira kama hii itafika,
So those angels who were covered as visitors, they told Abraham, as this season will come again and you will have a child.
mshakuwa na mtoto. Ule Sara anacheka, naye akacheka, akajisikilia peke.
When Sarah heard that, she was laughing.
Eti mie tate, naye akasema vile inawezekana hivi.
She told herself, I'm very old. Well, how will this happen?
Basi inawezekana aliwaletea wale malaika chakula.
And she prepared the food and brought the food to the visitors.
Eti malaika mmoja akamwambia hivi, kwa nini unacheka?
The visitors who were disguised as angels told her, why are you laughing?
Sara akasema eti hapana, sikucheka.
And she told them, I'm not laughing.
Ila Sara akaogopa kwa jua alisema bongo.
Sarah became scared because she lied.
Malaika akamwambia hapana, unadanganya.
The visitors told her, you're lying.
Tunasema eti kuna kwa kabongo kwa kujisaidia.
When you tell yourself sometimes there's a lie that you say to help yourself, but it's still a sin.
Akwambia mbele za Mungu kila dhambi ni dhambi. Hii malaika aliita dhambi,
If the angel was able to mention this as a sin,
japo alisemea tu moro yake. Kweli ndaweza zala hivi tate.
she was laughing in her heart, telling herself, I cannot give birth, I'm old.
Kisha anasema tu hapana, sikusema.
And then she didn't accept it.
Ikahesabika dhambi.
She said, no, I was not laughing at her.
Mama, usifanye dhambi yote eti ulijisaidia. Usifanye dhambi yote kwa maisha eti ulijisaidia.
Do not ever sin in a way to help yourself.
Dhambi ni dhambi.
A sin is a sin.
Ukifanya dhambi tengeneza.
When you sin, confess and repent.
Basi kwenda haraka na kwa sababu muda wote unaona unaenda.
Because our time is going.
Mtoto alizaliwa
She was able to get a child who was Isaac.
ambaye ni Isaka. Ili Mungu atimize mpango wake,
For God to make his plans come true, the first child Abraham got, Ishmael,
mtoto aliyezaliwa kwanza Ismaili alianza tena vituko kumdharau Sara.
started to disrespect Sarah.
Sara akaamua akimbize sasa watoto, akafukuza.
At this point, Sarah was fed up.
Akafukuza.
The child, she chased away the child and her aunt.
Mzazi, makosa mtoto wako anaweza kusababisha matatizo mbele ya Bwana.
Let me tell you, as a parent, sometimes your kids' behavior can bring consequences to you as a parent.
Wakati mtoto anafanya vitu havipendezi, unamwachia afanye tu ile betize, na Mungu amekupatia responsibility kama mzazi,
When your child is doing stuff that don't make sense, and God has given us responsibilities as parents, you fail to stop them, can bring consequences to you, because it happened to Eli too.
unashindwa kumkemea, inaweza kuletea madhara, kwa sababu ilifanyika hata kwa Eli. Watoto wake walifanya mizaa mbele za Bwana,
His kids were not obedient to God, and things were
mambo ikaharibika. Basi
Covenant was to be fulfilled.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi ndipo kukamilisha agano, mtoto ameshazaliwa, ilitakiwa Ibrahimu ajaribiwe.
For him to fulfill the covenant, the child was born. It was for Abraham to be tempted,
Ile upendo na utiifu ambao alionao kwa Mungu.
so God can see the obedience he has for him.
Mungu akamwambia Ibrahimu, unitolee mtoto wako wa kipekee Isaka.
God told Abraham to sacrifice his only son.
Sikia sacrifice Sara alifanya.
Listen to the sacrifice Sarah did.
Alipana bwanake kwanza
She gave the concubine access to her husband because she was barren.
juu ya kukosa tu mtoto, hiyo madhara yote, na Ibrahimu anajua.
All the consequences. Abraham knew about it.
Kisha amepata sasa mtoto wake wa yeye pekee.
So she finally got her son.
Kisha sasa bwana yake Mungu anamwambia mtoe mtoto.
Now God is asking her to sacrifice his son.
Ilikuwa ni kazi kwa Ibrahimu, kwa sababu Mungu anaita ilikuwa ni jaribu
It was tough for Abraham. God says it was a temptation to see the heart of Abraham.
kwa kuangalia moyo wa Ibrahimu. Bwana akamwambia nitolee Ibrahimu,
God told Abraham,
na Ibrahimu akakubali sauti ya Mungu.
sacrifice your child, and Abraham obeyed.
Hakuangalia kama Sara anaweza fadhaika au akakufa na stress.
He was sad about it. He was stressed.
Hakuangalia kama watu mkaribia wanaweza kumpiga mawe eti ni muuaji.
He didn't think about people stoning him to death as a murderer.
Ina maana alitia maisha yake mu risk,
He put his life at risk, the life of his wife at risk, and his son's life, for only to obey God.
maisha ya Sara mu risk, na mtoto wake anaenda kufa kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ajili ya kumpendeza Mungu.
For him to be good in the eyes of God.
Na ndio maana mwimbaji aliimba akasema, Yesu mwenyewe alisema, kama uyejikatala mwenyewe, mke wako, mtoto wako, baba yako na mama, hawezi fatana na mie.
And that is why the singer sang and said, God himself said, if you have not denied yourself, your wife, your children, your mother and father, you will not be with me.
Waimbaji walituimbia hapa.
The singer said this.
Hiyo ndio kitu ambacho Ibrahimu alifanya.
And that is what Abraham did.
Alijikatala kama wataua waseme ni mlozi sawa.
He denied himself.
Alikatala maisha ya mtoto wake.
He denied his child.
Na Sara kukufa na pressure, basi Mungu alishasema.
He denied what Sarah's opinion would be because God has already spoken.
Akaenda kuitii sauti ya Mungu. Haleluya. Ibrahimu akakubali kuua mtoto wake.
Abraham accepted to sacrifice his child.
Na ilipofika huu muda, kwa kuwa Mungu si mwanadamu, pale unapoitia imani yako kwa Mungu, hakupatishaki haya.
And the Bible says at that time, because God is not human, when you put your faith in God, he does not put you to shame.
Mama hawezi kupatisha haya Mungu.
And he will never shame you.
Baba Mungu hawezi kupatisha haya.
Why will he do?
Binti, kijana, Mungu hawezi kupatisha haya.
When, as a youth, he will never shame you.
Kama unasimama tu, Mungu niambie nitafanya, hapatishanake haya.
When you say, God, I'll listen to everything you tell me.
Ni sile tu tumekosa vitu vya Mungu. Tunakosa vitu vya Mungu
We lack the good stuff from God because we think we know.
kwa kuwa tunadhaniaka tunajua, tunaweza jisaidia, tunasahau kama Mungu ndio mwenye vyote.
And maybe you think he will help you. We forget that God is who has everything.
Basi Ibrahimu akasimamisha kisu na kila kitu hapo aondeshe mtoto.
Abraham prepared everything to sacrifice his son.
Na kweli Mungu alisema atainua kizazi nani kizazi cha Mungu ndani ya tumbo yake kwa juu.
And it's true that God said he will bring a nation from him, because when you look at the child Isaac, he was obedient.
Ukiangalia hata huyu mtoto Isaka alikuwa na moyo ya utiifu. Balishafunga wanatafuta kuua,
He was already tied up and ready to kill.
ila anatulia tu.
But he was so calm.
Kijana, kuwa mtiifu.
Youth, be obedient.
Kijana, sikia neno la wazazi.
Youth, listen to your parents.
Angalia huyu mtoto
Look at this child Isaac.
alikuwa na nguvu za kukimbia, ila alisikiliza wazazi.
He would have run away, but he listened to his parents.
Basi Mungu alikuwa na imani ya mtumishi wake, akasema hapa nimejipatia kweli, huyu mtu ananipenda.
And God had faith in his servants. He knew that Abraham loved him.
Akasema kwa kuwa umekuwa mtiifu, hakika hii agano itaendelea.
But I said, because you were obedient, this covenant will continue.
Na ndio maana huyu tunamuita ni baba wa imani, kwa sababu alipimwa hapo, alijaribiwa na akamwonyesha Mungu,
And that is why we call him the father of faith. Because after that, he was tempted and he proved God, he proved his faithfulness to God.
akaonyesha utiifu.
He proved his obedience to God.
Pale unapenda kitu yako, unapenda kitu, lakini mtu mwingine ana maamuzi juu yako, kwa sababu unampenda, unaamua kutimiza.
If you want something and someone else has decisions, but because you love them, you decide to fulfill it.
Haleluya. Nina mfano, ndugu yangu mnisamehe.
I have an example.
Ninaona kama Mungu anapenda kusema na sisi.
I feel like God wants to talk to us.
Ila sasa mtachoka tu. Kupiga wimbo utaanza piga pale pale pale, nitakimbia naenda ikala. Lakini ukiona ni kia muhimu kwako, vumilia Mungu aseme na wewe.
Be patient and let God.
Haleluya.
Talk to you.
Basi
Therefore,
Mungu akamfanyia ahadi sasa.
God gave him a promise.
Ibrahimu utakuwa ni baba wa mataifa na wote watabarikiwa chini ya hii imani umenionyesha.
He told Abraham, you will be the father of nations. Your generation will be blessed through this faith, obedience you showed me.
Na wewe unabarikiwa chini ya imani ambayo Ibrahimu alionyesha,
You will be blessed because of the faithfulness that Abraham had, because of the obedience that Abraham had.
chini ya hiyo utiifu ambayo Ibrahimu alionyesha. Ndio maana uko jinsi uko sai.
And that is why we're here today.
Kama mkubwa wako analala njala kwa Afrika.
Sometimes your siblings have hunger in Africa, but God gave you the grace.
Lakini wewe Mungu alikutengenezea njia tu. Ulimshinda nini ndugu yako?
What good did you do?
Ulishinda nini dada yako?
What are you better than them?
Mtoto unashinda wale watu walikufaka mimba, wewe unawashinda nini?
Are you better than those who died?
Juu ya nini wewe Mungu anakuacha?
Why did God leave you?
Kwa juu ya ile neema.
Because of the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Praise the Lord.
Kwa ajili ya imani ya ndugu Ibrahimu amebarikiwa na sisi tumebarikiwa.
Because of the faith of Abraham, he was blessed, and we are blessed.
Na kikubwa zaidi, kuna sehemu Mungu alimwambia Ibrahimu, na kifo chako kitakuwa cha amani.
And most of all, there's a place where God told him, your death will also be a peaceful death, meaning the kingdom of God.
Yaani hiyo ni ufalme wa mbinguni, amen. Na confirmation ya hii,
The confirmation of this,
wakati ambapo habari za tajiri na maskini,
whenever we talk about the poor and the rich,
wakati maskini alikufa,
when the parable of the rich and poor, the poor, when they die,
alienda kuikala kujifua cha Ibrahimu. Kwa kuwa Ibrahimu akawekwa kwa ajili ya kupokea hiyo miili ya watakatifu.
Abraham was the one who received them.
Wewe ambaye unasubiriwa kukufa,
You who is waiting to die, you will be received in heaven by Abraham.
utaenda kuikala kujifua Ibrahimu kama utatembea katika imani ya mtu wa Mungu.
But if you continue your faith, your obedience,
Hiyo utiifu, unaamua kutenda hata kama upendi, lakini kwa ajili ya kumpendeza huyo aliye na mamlaka juu yako, unaamua kutenda vivyo mtu wa Mungu alivyofanya.
whenever you do the right stuff, even though you don't want it, but only because of God, you decide to do it though you don't want. And this is the same way Abraham did it.
Lakini ni huzuni sana, ni huruma sana kwa kanisa ya leo, kwa Wakristo wa leo.
It's very sad. It is very sad in today's church, today's Christian.
Tulishaitika kwamba tumemwamini Yesu, tunatembea katika imani ambayo huyu baba Yesu alimwachia Ibrahimu.
You have accepted, you have believed Jesus. You will walk through faith. The same faith that Abraham had.
Tumeitwa Wakristo, lakini utiifu haumo ndani yetu, na huku tunahitaji baraka za Mungu, tunahitaji muujiza ya Mungu, huku hatuko watiifu.
We have been called Christians, but obedience is not in us. We still want miracles in our lives. God wants the obedience.
Tunapenda vitu vya mtu na hatupendi maneno yake.
We do stuff, we do the wrong stuff, and we don't want His word.
Mungu anakuambia unitumikie na muda wako na mali yako na familia yako, haujatambui.
God is telling us, work for me with your time, with your wealth, with your family. You do not know that.
Ndio maana watoto wako wanaharibika, ndoa inacheza, unachotaka kukifanya kikamatiki, unaambia iko sana mikoshi ya kwetu,
This is why people are going the wrong way. Marriages are being destroyed. Everything is just wrong. You think that you're being cursed.
iko sana bulozi aliniloga.
Maybe someone has bewitched you.
Hakuna mtu alishakuloga, umejiloga mwenyewe.
Nobody has bewitched you. You have bewitched yourself.
Ndio maana hujafaidika, ndio maana unacheza cheza katika imani yako, ndio maana hujakuta hicho ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako.
That is why you're not getting benefits. That is why you're being shaken in your faith. That is why the things that God wants you are not being fulfilled.
Ibrahimu aliposimama imara,
Abraham stood and God was involved in his life.
Mungu alishughulika kwa ajili yake. Baba yangu na mama yangu, kaka na dada yangu, simama ndani ya imani kama mtu wa Mungu Ibrahimu alivyofanya.
My father, my mother, my brother, my sister, stand in your faith as Abraham did, as the way Abraham did.
Alitaja mtii Mungu kwanza.
He put obedience of God first in his money, in his time.
Yaani katika muda na mali yake anasema nani mbele? Si Mungu mbele. Katika mke na imani ya Mungu nani mbele?
And
Nimsikie Mungu mbele.
between God and his wife, he chose God.
Yaani kama mke angemwambia papa leo ndio ibe,
If someone had told him to go steal,
angemwambia neno la Mungu alijaniambia vile.
he would have told them, the word of God doesn't tell me.
Ushindwe mwanamke kwa jina la Yesu.
I will not do it.
Kama papa angeambia mama,
If the husband would have told the wife,
ungenisaidia hata basi kuna vala buchi juu juu watu wakuone
try going outside dressing modestly because you're beautiful.
kisu kwa mzuri. Mama angelisema kwa jina la Yesu Mungu hajaniambia vile.
The wife would have said, God has not told me that.
Yaani alitia Mungu mbele ya kila kitu. Nani unatia mbele mama?
Who are you putting first?
Ni nani unatii kwanza?
Who do you obey first?
Papa, nani unatii kwanza kwa maisha yako?
The husband, who do you put first?
Je, ni kazi yako au ni Mungu kwanza?
Is it your work or God?
Je, ni watoto yako ni Mungu kwanza?
Is it your kids or God?
Je, ni mke au ni
Let me tell you, last week,
mtumishi wa Mungu alihubiri hapa,
the preacher who preached,
kisha akaja mchungaji nyuma yake na kusema ni wanani ambao wataenda mbinguni.
and the pastor came behind and asked who will go to heaven.
Mikono ilisimama kidogo sana.
A few people said, because you do not believe in yourself, because you do not obey God.
Unajua ni jua hujiamini. Kwa juu unajua hautii Mungu. Hautii Mungu.
You do not obey God.
Na kama hautii Mungu, haujitahidi kumtii Mungu, maisha yako haina mwisho mzuri.
And if you don't obey God, and you're not trying to, your end is not going to be a peaceful one.
Hakika jehanamu utaenda. Utaenda jehanamu na hata baraka za Mungu hautaziona katika maisha yako.
You will go to hell, and you will not see his blessings.
Umjaribu Mungu.
Obey God.
Umutii katika maisha yako.
Obey God.
Mtii katika kazi yako. Mungu akuwe mbele.
Obey Him in your life, your work, and He will be.
Hata rafiki yako anakuambia tunateseka na kutoa masadaka mkanisa, mwambie ni Mungu mbele, natakiwa nimsikie Mungu.
Even when your friends tell you, why do you offer in church? I put God first. I listen to God first.
Mtu akikwambia neno yoyote, jiulize na Mungu naye amesema nini.
Everything told. After being told, ask yourself, what does God say about this?
Utii Mungu, utii Mungu kama Ibrahimu, utabarikiwa hapa chini ya jua mpaka na ufalme wa mbinguni, na utiifu ndio utakufikisha huko.
Obey God like the way Abraham did, and you will be blessed here in earth and same in heaven. And only obedience will get you there.
Tii neno la Mungu kwanza.
Obey the word of God first.
Limesema nini?
What does it say?
Mungu atakusaidia na utakuwa mshindi.
God will help you, and you will be a conqueror.
Utaishi hizi baraka za Ibrahimu na utamwona Mungu.
You will live the blessings of Abraham, and you'll see God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni haya machache ndio tumekuwa nao kwa siku ya leo.
And it's only this that I wanted us to share.
Mungu akubariki mtu wa Mungu, na ifanye kazi ndani ya maisha yako.
May be blessed, and it should work into your life.
Uanze hatua ya utiifu, uone
Start with